Nilipokuwa nasoma habari za Petro wakati ambapo ametembea kwenye maji, tunasoma mbele kidogo, unaona kwamba alizama. Na sababu ya kuzama, Biblia inaweka wazi kwamba alitazama upepo. Na wakati nalitafakari hili, nikaona ya kwamba hata sisi tunafanana sana na Petro, kwa sababu mara nyingi tunapenda kutazama changamoto, tunapenda kutazama mambo ambayo yanatukumba kwenye maisha yetu kila siku, na at some point ndio maana unaona wengi wanashindwa kwenye ndoa, mahusiano, biashara, kazi. Ukichunguza kwa makini ni kwa nini? Ni kwa sababu walitazama zile changamoto, waka lose focus kwa Mungu aliyewabariki na zile kazi na yale mahusiano na zile biashara na pengine mazuri ambayo walipatiwa hapo awali. So ili uweze kufanikiwa, ili uweze kutembea kwenye baraka ile siku zote, kama vile ambavyo Petro angetakiwa afanye, unatakiwa utazame Kristo wakati wote.